Karibu tena kwenye UHONDO, la kwangu jina ni Dominic Mwambui. Siku ya jana ya tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka 2017, kuna jipya ambalo lilizuka kanda ya Pwani. Msanii Susumila aliweza kuvunja kimya chake kwa kuachilia ngoma iliyoitwa Tebwere. Sasa hii ngoma kuna baadhi ya maneno ambayo ameweza kuwatumia katika hii ngoma ambayo kwa njia moja au nyingine watu wanaona kwamba alikuwa anamlenga Dogo Richie.
Ah,
La Inter.
ah, ah.
Toti on the beat.
Maisha yangu ni yangu, wacha ibaki hivyo. Maisha yako ya kwako, hivyo ndivyo ilivyo. Naishi simple simple kama
Unakumbuka kibao Mziki ni Majanga cha Dogo Richie? Aliweza kumchana Susumila akamwambia kwamba umekuwa kwenye game miaka 10 lakini bado natembea kwa mguu.
Hey, hey, oh, oh, aya, aya. Maswali mengi minajiuliza, hivi kweli una mziki unalipa? Ndani ya miaka 10 Susu katoka slu, hana hata gari, anatembea kwa miguu.
Sasa Susumila ameweza kuhit back in one way or another kwa Dogo Richie.
Majanga ni msanii, kuishi nyumba tenga mbili, niko focus man, gado kamili.
Kwa hivyo hayo ni baadhi ya maneno tu ambayo ameweza kuzungumza, lakini wacha tuweze kuvutia waya Dogo Richie tuone kama aliweza kusikia nyimbo hii na yeye mwenyewe ameichukulia vipi na anamchukulia vipi Susumila. Hello, ni Dominic kutoka Radio Kaya.
Hello? Ah, niambie baba.
Poa poa.
Niambie mzee.
Jana nasikia kuna kitu kimeitwa Tebwere kiliachiliwa.
Jana eh? Na nani huyo?
Na Susumila, sijui nyimbo ushaisikia?
Ah, bado bado.
Bado hujasikia kabisa.
Ah, bado sijasikia.
Na story mtaani bado hujazisikia?
Ah, niliandika status jana, nikaona watu kwa Facebook wameandika andika vitu zao. Usipoelewa ndo watu wakawa wananiambia Mila ameregesha diss sijui nini, lakini siku nikaniko na time ya kusikiza nyimbo juu kuna makazi mengi sana.
Oh, kwa hivyo ulikuwa na kazi nyingi ukuweza kusikiza nyimbo.
Na sijaisikia kabisa.
Na ukisikia pengine kama amekuongelea vibaya utamjibu ama ndo bifu yaishi hapo
Amejaribu kufanya fanya mangoma yote akaenda chini, so hapa anajitafuta, hata kujitafuta njia ya kujiregesha tena kwa game.
kwa game?
Na unajua sasa ametaja, unaona sasa ametaja majanga, kila mtu ameamka, ni kama Izra amemregesha Dogo Richie, so ana trend, watu wanamuongelea. Hivyo ndo music inapaswa kuwa, kama nilivyofanya mimi majanga, kuna mwingine anaweza fanya yake, life goes on, yeah.
Kwa hivyo ni kitu cha kawaida, sio ati kuna uhasama kati yenu.
Na yani hiyo ni kitu ya kawaida sana. Miziki yangu, maana mimi niliwaambia mara ya kwanza hizi vitu zina happen Bongo, eh. Industry yetu imekuwa kimya sana hapa. Hizo vitu yeye akisema yeye ni mchawi doesn't mean yeye ni mchawi vile vile, kwa sababu watu wanaamini hivi vitu vya ndumba, imebidi aichukulie hiyo kama kiki yake. Ndio unaona anapost picha ameweka madude madude mengi. Ya naamini kabisa ingekuwa nyimbo ya kawaida ingebuma.
Okay.
Unaelewa? So kwa sababu mimi namjua Susumila, nyimbo ambazo nazijua ambazo zimefanya vizuri, ilitokea zile afanye na Chikuzee. Unaelewa? So far amekuwa amefanya ngoma kweli, lakini si kama vile Idaa na ngoma Isambaa vile. So kuna tatizo. Sasa lazima kujiregesha tena, lazima vitu kama hivi vifanyike. So mimi sina shida na hilo, na yeye ni msanii, ana uhuru wa kufanya chochote anachotaka, unajua?
Sawa.
Yeah, hiyo anaruhusiwa kabisa hiyo.
Haya, asante sana.
Asante.